Yes, bana, sisi tunazidi kuzungumza michezo. Mtazamaji wa VOT Media popote pale ambapo unatutazama, endelea kulike, kucomment na kushare pia taarifa hizi mbalimbali ambazo kimsingi unaendelea kuzipata kupitia VOT Media. Wakati huu tunazungumza michezo, mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Kila mmoja anafahamu kwamba tupo kwenye kipindi ambacho stori kubwa zinazozungumzwa ni stori za usajili, mashabiki wengi wakitaja pia baadhi ya nyota ambao wanatamani vilabu vyao pendwa viwape thank you kwa maana ya kuwaaga mara baada ya msimu kuweza kumalizika. Simba wanatajwa sana nyota ambao mashabiki wanatamani waondoke, akiwemo Ismail Sawa Dogo, lakini pia nyota wengine ambao wako kwenye kikosi cha Simba kama Mohamed Ouattara na wengine ambao hawajaonyesha kile ambacho wamekuwa nacho kwa msimu ambao kimsingi umemalizika. Sasa nakusogezea taarifa ya klabu ya Young Africans maarufu kama Yanga ambao wenyewe wameingilia kati kuhitaji huduma ya mshambuliaji wa kikosi cha Simba Jean Baleke. Wanamhitaji vipi? Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili, lakini kumbuka kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la VOT_media ili uendelee kuzipata taarifa zetu na kujua kunani na nini ambacho kinaendelea kunako zile taarifa za kijamii, kiuchumi, kisiasa, taarifa za michezo, lakini pia taarifa za burudani. Sasa klabu ya Young Africans, kumbuka ripoti nyingi zinaeleza kwamba Fiston Kalala Mayele inawezekana asiwe tena sehemu ya kikosi cha Yanga hususan msimu unaokuja. Ripoti nyingi zinaeleza hivyo licha ya kwamba bado hakuna taarifa rasmi kutoka ndani ya kikosi cha wananchi ikitanabaisha wazi kuhusiana na taarifa ya kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele. Mpaka sasa nyota pekee wa Yanga ambaye ameondoka ni nyota Tuisila Kisinda ambaye tayari taarifa yake rasmi imetoka ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans na ni mchezaji pekee aliyopewa neno thank you kutoka kwa wananchi msimu huu mara baada ya kumalizika msimu wa mwaka 2022 2023. Sasa story kumuhusu Jean Baleke kuhitajika Young Africans ni kwamba Jean Baleke amejiunga na kikosi cha Simba akitokea TP Mazembe Englebert. TP Mazembe ilimtoa Jean Baleke kwenda Simba kwa mkopo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anacheza klabu ya Simba kwa mkopo. Sasa klabu ya Yanga imejaribu kuzungumza na TP Mazembe kwa mujibu wa ripoti ambazo nimezipata, na kubwa zaidi ni kushawishi kuona uwezekano wa wao kumchukua Jean Baleke ambaye kimsingi ameshaonyesha uwezo wake hasa kwenye kucheka na nyavu. Kaingia dirisha dogo la usajili, lakini ameonyesha makubwa sana akiwa na kikosi cha Simba, ukiachilia masuala machache ambayo amekuwa akimkumba ikiwemo swala zima pia la majeraha hapa na pale. Kwa hiyo Young Africans wanahitaji kuhakikisha kwamba wanapata huduma yake na kwenda kumsajili. Kumbuka Jean Baleke, moja kati ya misimu yake bora pia akiwa kwenye ligi ya Kongo, alikuwa katika msimu mmoja na Fiston Kalala Mayele, msimu ambao Jean Baleke alibuka mfungaji bora kwa tofauti ya goli moja. Jean Baleke akicheza TP Mazembe Englebert, wakati huo pia kwa upande wa kikosi cha AS Vita Club alicheza Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kiwango alichokionyesha kwenye ligi ya Tanzania kinashawishi. Vipi kuhusiana na klabu ya Simba, pengine wana mpango wa kuendelea kuwa na mshambuliaji huyu ambaye ameonyesha uimara katika eneo la mwisho, kwa maana eneo la ushambuliaji, ama mpango wao ni upi kuhusiana na Jean Baleke katika msimu unaokuja? Lakini Yanga wameshaweka mikono hapo, wameshaweka miguu hapo, wameshaingia kwenye ile sakata kuhakikisha kwamba wanahitaji huduma ya Jean Baleke msimu unaokuja 2023 2024. Unaona Jean Baleke akifiti wapi, akicheza wapi kwa uzuri zaidi kati ya Young Africans ama pengine kikosi cha mnyama Simba Lunyas? Komenti yako ni ya muhimu, weka comment hapo chini lakini kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya VOT Media. Sisi tuko kwa ajili ya kukupa kile ambacho kinaendelea kujiri. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.